Upumbavu wako ndio uliokuponza, maana ulichokipanda ndio ulichokivuna. Shenzi.
Ya dunia yananichanganya, ya dunia yanauma sana, ya dunia yananichanganya, ya dunia yanauma sana.
Asheli, nina kazi nyingi za kufanya na kusikiliza.
Laika, najua nimekukosea sana na ninastahili kupata adhabu yoyote, na nipo hapa kwa ajili ya kuomba msamaha, uweze kunisamehe. Nimetambua makosa yangu, ndio maana leo nipo hapa. Nilikuwa naomba unisamehe ili niweze kulea mwanangu.
Yaani kabisa upo serious kabisa? Yaani umekuja hapa unadai kwamba tulee mtoto wetu, unisamehe. Asheli, unajua nimepitia wakati gani mimi? Yaani haujali kabisa, haujui kwamba mke wangu nilimwacha kwenye hali gani, lakini leo unakuja kirahisi rahisi kabisa, hata aibu yote unasema kwamba nataka tulee mtoto wetu. Unafikiri mimi nitakubali kirahisi? Eh? Na isitoshe, siku ile nilikukuta na mwanamke wa ajabu ajabu ambaye hata simuamini, na nilivyoondoka sidhani kama yani sijui hata niongeeje. Yaani naongea huku naumia Sheli. Yaani vitu ambavyo ulikuwa unanifanyia nilikuwa naumia, japo nilikuwa bado nakupenda, lakini upendo wangu kwako haujauona hata kidogo. Umeona una thamani, si ndo manake?
Laika, nimetambua makosa yangu na ndio maana nipo hapa. Nilikuwa naomba unisamehe ili tuweze kulea mtoto wetu.
Asheli, mi nipo tayari kukusamehe, ila kwa sharti hili moja tu. Nahitaji mimi na wewe twende tukapime afya zetu. Tukiwa wote salama, nipo tayari kurudiana na yeye tumlee mtoto wetu. Sijui umenielewa? Mbona unakuna kichwa vipi?